Yes, mama vipi? Karibu sana. Hii ni Bongo5 TV na jina langu ni Kashmir El Chapo. Nipo katika kukupitisha katika yale yote yaliyotokea katika mitandao ya kijamii, lakini pia yamepewa uzito wa hali ya juu sana katika bidani hizo za mitandao ya kijamii. Sasa leo nipo na story ya kiburudani kidogo. Kama tunavyojua siku kadhaa zilizopita juzi kati kulikuwa na birthday ya mtoto wa msanii wetu mkubwa sana kutoka hapa Tanzania Diamond Platinumz, Tiffah Dangote. Ilikuwa ni birthday yake na party yake ilifanyika pale South Africa. Sasa watu wengi ni mashuhuda Diamond Platinumz alichofanya ni kumfanyia surprise mtoto wake, kwamba alifanya kwamba hakutoa taarifa kwamba ataenda kwenye party, bali alifanya kama surprise, akapanda ndege usiku na kwenda mpaka South Africa kwenda kumfanyia surprise mtoto wake katika birthday party yake. Sasa kitu hiko bana kimezua wanasema mtafaruku au ugomvi kati ya mpenzi wake wa zamani Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake watu ambao wanamjua kwa jina la Shakib, ambao wote wanaishi pale South Africa. Sasa sababu kubwa inayosemekana ya kugombana kati ya wapenzi hao wawili ni chanzo ni Diamond Platinumz kwenda South Africa bila kutoa taarifa yoyote kwamba ataenda. Hivyo Shakibu akawa anamtuhumu na kumlaumu Zari the Boss Lady kwamba huenda akawa bado ana hisia na Diamond Platinumz wakati yeye tayari ameshakuwa ni mpenzi wa mtu mwingine. Sasa kutokana na kwenda kwa Diamond Platinumz bila taarifa kumeweza kuzua mjadala, na pia sababu kubwa na ambayo inasemekana ni hiyo Diamond Platinumz kwenda bila taarifa yoyote pale South Africa katika party hiyo na kumfanyia surprise mtoto wake katika siku yake ya kuzaliwa. Na hilo ndilo ambalo limejiri katika upande wa kiburudani katika peji mbalimbali za mitandao ya kijamii. Lakini pia usiache kutembelea peji zetu za Bongo5 TV, lakini pia kutembelea pale YouTube channel yetu pale ya Bongo5 TV na kuweza kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante sana.